Niliwaza nikasema niwachanganye wote pamoja kwa sababu kwa Yesu Kristo hakuna kabila. Kwa Yesu Kristo sisi wote ni wa kabila moja. Unajua wanadamu tunajigawanya, tunasema huyu ni Mkongo, huyu ni Mkenya, huyu ni Mkikuyu, ni Mjaluo. Lakini kwa Yesu sisi ni kabila moja na sisi ni mwili moja. Vile unatazama hawa watoto wote wameokoka na wanatambua Yesu ni nani, kwa sababu wanapata mafundisho ya Yesu Kristo na wanamtambua. Kwa hivyo wanajua wale watu ambao wameokoka ni kabila moja, ni mtu mmoja. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Patricia Kasiaka. Mbele yenu ni kikundi cha watoto ambacho kinaitwa Arise and Shine Team kutoka katika station ya TV ambayo inaitwa Swaiba TV na wasaidizi wengine wa Methoz TV. Mnakumbuka wakati ambapo Yesu Kristo alisema ya kwamba wacheni watoto wadogo wakuje kwangu. Kwa hivyo siku ya leo watoto wadogo wamekuja kumtumikia katika madhabahu yake. Karibuni sana na mbarikiwe. Asante.
Ndio maana tumewatembelea. Karibu sana Mama Patricia.
Asante sana.
Habari gani?
Mzuri sana.
Mko sawa?
Tuko sawa, labda wewe.
Nashukuru Mungu. Tunaweza kusema Bwana asifiwe sana.
Amina, asifiwe Yesu.
Asante. So tumewakuta hapa, hatujui mnafanya nini. Tumeona uko pamoja na watoto, uko na project yako, unaweza kuambia watazamaji wa TV.
Okay. Hii ni group ambayo inaitwa Rise and Shine. Ni group ya watoto. Tumeanza tu group ya watoto kwa sababu nilikaa nikawaza nikaona hakuna haja watoto wakae kwa kijiji wakiwa idle. Hakuna kitu ambao wanafanya. Juu kuna wakati nilikuwa nakaa hapo kazini naangalia watoto wanacheza, kuna mambo mengine wanafanya si mazuri. Kwa akili yangu nikawaza nikaona hawa watoto nikiwakusanya, nikifanya hiyo project ya kudance na kuimba, lakini kumwimbia Mungu na kumdansia Mungu, nikaona hiyo project itawa keep busy. Mind zao hazitafikiria mambo mengine. Na kitu kingine pia niliona hawa watoto wananipenda. Tukiwa hapo nje wananifurahia, mama Koi, mama Koi, nikaona hawa watoto wananipenda na nikaona wako idle. Kwa hivyo nikawaza kwa akili yangu nianze hiyo program. Na ukitazama siku hizi watoto wengi wanatumikia drugs na hata wasichana wadogo wanajihusisha kwa mambo ya ukahaba. Kwa hivyo mimi nilikaa chini nikaona nikusanye hao watoto. Nikisha wakusanya tuanze mambo ya Mungu. Kwa hivyo nikaanza kwanza na mambo ya kuwaongelesha, kuwafundisha mambo ya Mungu, kuwafundisha vile watakaa kwa kijiji wakiwa mfano mzuri. Nikawaambia tukianza sisi tukiwa hivi kwa kikundi, tukianza kuwa mfano mzuri na wengine watakuja wakuwe pamoja na sisi. Yes.
Ubarikiwe sana. Hawa watoto kuna Wakongo, kuna Wakenya. Umewazaje kuwa collect wote ili ufanye hiyo bidii yako?
Okay. Niliwaza nikasema niwachanganye wote pamoja kwa sababu kwa Yesu Kristo hakuna kabila. Kwa Yesu Kristo sisi wote ni wa kabila moja. Unajua wanadamu tunajigawanya, tunasema huyu ni Mkongo, huyu ni Mkenya, huyu ni Mkikuyu, ni Mjaluo. Lakini kwa Yesu sisi ni kabila moja na sisi ni mwili moja. Vile unatazama hawa watoto wote wameokoka na wanatambua Yesu ni nani, kwa sababu wanapata mafundisho ya Yesu Kristo na wanamtambua. Kwa hivyo wanajua wale watu ambao wameokoka ni kabila moja, ni mtu mmoja. Yes.
Ubarikiwe sana. Ile wazo ambayo tumesema kwamba kuna Wakongo, kuna Wakenya na ni watoto wa mtaa moja ni wa mtaa wa Mwiki. Kwani ulikuwa unaingia kwa kila nyumba unaomba mtoto ama tu ni vile tu walikuwa nje kwa sababu wanakupenda wamekujoin? Ni vile wazazi wao wanajua hiyo unawafunza ni vizuri sana. Hata kuna watoto wengine wanahitaji hiyo mafundisho. Je, unaweza wasaidia nini?
Okay. Hii dance ama hizi wimbo nilianza na watoto wawili, watatu ama watano. Na wakati niliwaweka hapo nje wakaanza kudance, kuna wengine waliwaona Wakauliza kama wanaweza join, nikawaambia ndio. Na sikuwa nataka tuwekuwe watano ama 10 ama ngapi, nataka hata wakuwe 100, kwa sababu hii ni kikundi ya kuelimisha watoto. Na wakati nilianza hii dance group, hiki kikundi cha kucheza, niliona hii kitu itaenda mbali. Kwa mawazo yangu niliangalia hivi nikaona ni kitu ambacho kinaenda mbali. Kwa hivyo nikaona nihusishe watoto, sorry, wazazi. Nikaenda nikaongea na wazazi, Mungu akanipa kibali, wazazi wakakubali. Na mbali na hiyo, nilikuwa nimeongea na mtumishi wa Mungu Pastor Saiba mwenye Swaiba TV. Alikuwa amenichagua kama presenter, na mimi nikaona pia hili ni wazo la Mwenyezi Mungu, kwa sababu wakati nilifikiria kuanza hiki kikundi, baada ya wiki moja akaniita akaniambia nataka ni join kwa Swaiba TV. Kwa hivyo nikaona hiyo connection ni ya Mungu. Mimi kwa Mwenyezi Mungu ningeomba hiki kikundi kiende mbali. Kiende mbali kwa kumtumikia Mungu peke yake. Hatutaki kudance secular, tunataka kudance mambo ya Mungu. Kwa sababu watoto wetu siku hizi wamepotelea kwa mambo mengi ya dunia. Kwa hivyo nilikuwa nataka hawa watoto tuwalee kwa njia ya Yesu Kristo. Na tunapanga mbele yetu tukuwe na vikundi vitatu kulingana na miaka. Kuna hawa watoto wadogo kama unatazama huyo pale, kuna mwingine hapa wamejoin group, lakini bado tunahitaji wengine. Kwa hivyo wazazi penye wako kama wanatusikiliza, hata watoto wakitoka Kasarani, wakitoka wapi, wakuja wa join. Na kitu kingine sijasema, wakati nilianza hii group ya hiki kikundi cha kucheza, nilienda nikiulizia ulizia nani anaweza tufunza. Kwa sababu mimi niko na talent ya kuanzisha group, lakini sina talent ya kujua hizi ma styles za kudance. Sasa kulikuwa hapo na jirani yangu kijana anaitwa Ken, ndio yule kwa nyuma. Huyu kijana ni dancer. Nikaenda nikamuongelesha, Mungu akanipatia kibali, akakubali kutufundisha free bila kutulipisha chochote, kwa sababu na yeye ameokoka. Sasa hizi styles mnaona wana dance ni yeye ametusaidia kuwafunza. Na mimi nikaona hii ni connection ya Mungu kabisa, kwa sababu kila kitu imefanya nini? Imeingiana. Yes.
Ubarikiwe sana. Kwani hao watoto wote wameokoka ama kuna wale wazazi wao wameokoka, kuna wale ambao hawajaokoka, utawafunza polepole?
Sioni hapa kama kuna mtoto mwenye mzazi wake hajaokoka au watoto wote wameokoka, na ndio maana wanamdansia Mungu. Na hata kama kuna wale wenye hawakuwa wameokoka mbeleni ama hawakuwa wanajua maana ya wokovu, wakati nilianza hiki kikundi sikuanza na mambo ya kudansi. Niliwaita kwanza kwa nyumba tukaongea. Tukiongea tulianza na kuimba, tukisifu Mungu, tukaanza na kusoma maandiko, hata nikawafundisha kuomba, nikawafundisha kutubu, nikawafundisha kusoma maandiko. Sasa kutoka hapo ndio tukaendelea. Kwa hivyo hao watu hao wote unaona hapo wameokoka. Ni vile tu mwanadamu lazima kuwe na udhaifu. Na maandiko inasema ati hakuna mtu mwenye atendi dhambi, lakini Mungu ameturuhusu kufanya nini? Kutubu. Na kila mahali, kila mara huwa nawafundisha kufanya nini? Kutubu. Hata kabla tukuja hapa tumetubu. Ninawafundisha kutubu, nawaambia wakifanya makosa watubu. Na nawaambia usiku wakiingia kwa nyumba kabla walale lazima waombe. Wakiamka asubuhi wakienda kwa shule lazima waombe, alafu sasa waende shule.
Ubarikiwe sana. Nimeona wakati ulipoanza uko kuna kikundi ambayo mnafanya pamoja, kuna waticha wengine mnafanya pamoja. Umesema kuna teacher dance na kuna nimeona na teacher mwingine. Karibu sana utuambie vile unaona hii kikundi gisi inaendelea.
Sasa wakati ambapo niliendelea na hiki kikundi, nikaona huyu mwenzangu anaitwa Teacher Alice, ni mtu ambaye tumekuwa tukiomba naye kwa muda mrefu, anaitwa Madam Alice. So ni mtu tunapendana sana na nimejua ni mtu ambaye ameokoka. Wakati nilianza hii kikundi nakumbuka kuna wakati alikuwa ananiambia kwamba ni mwalimu wa Sunday school. Nikafika mahali nikaona hata kama nimeanzisha kikundi si vizuri nifanye mambo yote peke yangu. Sasa nikaamua tusaidiane kufanya kazi ya Mungu. Juu ni mtu anajua kulea watoto, anaelewa mambo ya watoto juu ni mwalimu wa Sunday school. Atawaambia kanisa ambaye anafunza Sunday school. Nikamwalika akakuja mahali hapa kunisaidia. Alafu sasa ule anaitwa Brother Ken, kuja hii upande Ken. Kuja huku. Huyu anaitwa Brother Ken. Ni yeye ametufunza kudance. Ni jirani yangu, ni kijana mzuri sana, mpole, ameokoka, anampenda Mungu. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Alice Akinyi Ochieng, nimeokoka, napenda Bwana Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. Mimi ni mwalimu wa Sunday School, nimefundisha Sunday School zaidi ya miaka 7. Nilianza na watoto wadogo, nikawalea. Kushiriki na shiriki kwa kanisa inajiita Glory Christian Church. I think iko tu hapo karibu na nyinyi hapa kando.
Lakini nimeokoka, napenda watoto, napenda kuwaelekeza kwa neno la Mungu. Napenda kuwafundisha memory verse kwa Biblia, lazima turudi tufundishane. Ndio nilipopita nikaongea na huyu dada yangu akaniambia anafanya kazi kama hii, nikafurahia sana juu mimi napenda sana kuhudumu na watoto. Sasa nilipo join tukashikana mikono, tukaanza kufundisha kidogo kidogo. Lakini tunaendelea mbele na tunaendelea mbali kwa neema na kwa kibali cha Mwenyezi Mungu.
Mi kwa majina naitwa Kennedy Mburu. Mi ndo mwalimu wao wa kudance. Nimekuwa na challenges kidogo kwa sababu si kila mtu hapa amebarikiwa na dance. Hakuna mtu ashaijaribu kudance. Hasa ile tu ni kufanya tu practice kila siku, kutafuta wimbo, kutafuta tule tu styles tu rahisi, ndo angalau waweze kudance.
Sawa, mubarikiwe sana. Hii ni kazi muhimu sana na najua Mungu atawabariki. Any support, mumeanza kitu, ukianza kitu unajua mambo ya ulimwengu ni lazima upate ka support. Na mumeanza for free, ni kujitolea. Lakini kuna mtu anaweza watazama hapa anasema hao watu ninawajoin kwa support ama kwa kitu mbalimbali. Mnaweza kukopeana address ama hamtaki support, mnaweza ongea kwa timu.
Yes, asante sana kwa hiyo maoni yako. Na sisi tungependa tusapotiwe ni anyway. Kila mtu ako na njia yake ya kusupport. Kuna mtu anaweza kusupport na maombi, kuna mtu anaweza kusupport na maoni, kuna mtu anaweza kusupport na pesa anunulie watoto kitu wajifurahishe. Sisi tunasema tu any support, support yoyote yenye unaweza kujitolea nayo tumekukaribisha nayo na Mungu akubariki. Address yetu ni 0728 478 048 na Mungu awabariki sana na awafungulie milango.
Tunasema asante, hata na sisi tunawashukuru sana Saib na Methoz TV, tunasema asante kwa kujitolea. Mungu atawabariki sana, na wale ambao wote wanatutazama au watoto wanahitajika kusaidika sana, any support wanaweza ukawasaidia sana. Mungu azidi kuwaongoza kwa mambo yoyote. Karibu sana. Shalom, shalom, shalom.